Mwanangu, tunakuongelesha. Mwanangu, demu anazingua mwanangu. Hivyo unatujua lakini wewe.
Daktari! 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 Saidia daktari! Saidia daktari! Daktari saidia!
Nini mbaya?
Saidia! Saidia tafadhali daktari! Tafadhali daktari! Tafadhali daktari!
Mwache.
Tafadhali! Tafadhali daktari!
Nini mbaya na yeye?
Tafadhali. Oh, daktari. Daktari, nimekuta na shida.
Shida gani hiyo?
Kazi yangu ni kuchunga ng'ombe. Nimepeleka ng'ombe mtoni. Wakati narudi kutoka kupeleka ng'ombe mtoni, nimekuta wanaume wanavamia huyu msichana. Wametugonga wote. Sasa nimeona ugumu. Daktari tusaidie tafadhali. Tafadhali tusaidie daktari.
Acha hiyo nitamshughulikia, atakuwa tu sawa. Na unajua mahali anatoka?
Atakuelezea. Mimi simjue, nimemkuta kwa njia. Nimefanya kazi kama ya Msamaria mwema.
Sasa acha nitamshughulikia, akiamka nitamuuliza mahali anatoka, alafu niwapigie wazazi wake.
Jaribu tu umsaidie huyu mwanadada asitutoroke.
Sawa sawa.
Amepigwa sana.
Nitamshughulikia.
Itakuwa sawa. Mr. Raj on the beat. Ewe Mola niepushe na mabaya yanayoniandama, na tena wakomeshe wanaotaka nyota yangu izi.
Shikamoo dada. Dada, hapa ni hospitali. Uliletwa hapa na jamaa mwingine hapa anachunga ng'ombe kwa mzee wa Sisiko. Sijui kama umemuelewa huyo mzee.
Sisiko namsikia.
Jamaa wake ambao anamchungia ng'ombe ndiye alikumleta hapa. Ulivamiwa na wajamaa wengine ukafaint, ukatoka ufahamu. Sasa hapa ni hospitali. Nimekutibu hadi ukapona. Naona hali yako sasa inaendelea vizuri. Hivi unatoka wapi na nini ilitendeka?
Kitu ambayo nilitendeka, nilikuwa nazurura, yaani mimi napenda kuzurura nikishamaliza kazi. Sasa kumaliza, nimefika kwa njia ya mchochoro mchochoro yani huko, nikakuta wa vijana wawili. Sasa nilikuwa siwajui. Sasa kitu ambayo nashangaa, niko hapo hospitalini na sijui kila kitu. Yaani sielewi.
Oh, ninavyokuelesha sasa hivi una simu?
Simu ninayo.
Na unaweza nipea namba ya wazazi wako niwapigie ili niwajulishe mahali ulipo?
Eh.
Okay, saidie basi na simu na namba yao niwapigie.
Sawa, leta nikuandikie.
Kwa maana imeandikwa utapata ulichopangiwa, ndo maana nasubiria
Hello, shikamoo mama. Kuna dadako alipata ajali, alivamiwa na wajamaa wengine wakampeleka kwa hospitali. Sasa unaweza kuja umuongee na yeye ili umuulize vitu ilitokea hadi hali yake ikakuwa hivi. Safi. Safi, nakusubiri. Kuja tu hospitali ni Kapaka. Umejua Kapaka?
Yes.
Ya, kuja tu utanipata hapo.
Nakuja, nakuja.
Safi.
zamu yangu itawadia, na kama haijafika sawa,
Nakuja. Daktari.
niongeze nguvu, niongeze na
Karibu mama.
Kumefanyika vipi?
imani, nisije nikakata tamaa,
Huyu dada alivamiwa na majangili akaletwa hapa kwa hospitali kama ametoka ufahamu.
na kaijafika sawa, niongeze nguvu,
Sasa nimemtibu, hali yake naona imeregea.
Mwanangu.
niongeze na imani, nisije nikakata
Watu walinivamia.
Nini imefanyika?
tamaa.
Wajambazi walinivamia kwa njia.
Hey, wakati nilikutuma na nini tumekungoja mpaka tunashangaa ulienda wapi? Unapatikana hospitali. Huyu mwanangu, umeumia vibaya?
Si sawa.
Hujaumia sana.
Hali yake naona sasa inaendelea vizuri.
Kwa hivyo daktari naye sasa anabaki ama tunaenda na yeye nyumbani?
Mnaweza tu kuenda cause naona sasa ako sawa.
Okay.
Hakuna shida. Sasa nimekuja ili tuende nyumbani. Pumzika tu nione. Ni ngapi?
Hiyo ni 10,000 tu.
10,000. Ah, hiyo ni kidogo. Nilikuwa nafikiri, nilikuwa natetemeka.
Hamna.
Nafikiria kwamba itakuwa vipi. Daktari, sasa nimeshukuru. Nasema asante.
Pia tunashukuru.
Nafikiri kama ako sawa, nitashughulika na yeye. Niende nione kama ikiwa kutakuwa na shida, nitamrudisha alafu nimlete.
Utamleta tena. Safi.
Wacha tuende nyumbani.
Mwende tu mfike
Haya.
Usilie kaka,
salama.
Haya, sawa.
usilie, usilie dada, usilie, itakuwa sawa.
Anita.
Usilie. Kama ngelijua yule asingemwacha mimi, ila meshala ile forever.
I saw kwenye beat, yeah.
Alimuona mshamba, alimpenda yule, bila kupoteza muda aliamua kumutenda. Alimuona mshamba, alimpenda yule, aliamua kumutenda.
Sasa huyu mkaka nitampata wapi?
Tazama sasa maisha yalivyo, mpiga chenga hajui pa kwenda, alowapenda walisha kwenda, na mali yake wameshapora, alishavunja yake ndoa, na yule binti aliyempenda Shamira bikira yule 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 mke wake wa kwanza, alimuona mshamba yule aliyempenda yule.
Kwa majina naitwa Anita.
Sawa.
Natafuta mzee fulani hivi mrefu mrefu anachunga ng'ombe, yani mchunga ng'ombe. Yeah.
Kwa jina langu mimi naitwa Malesa.
Mimi naitwa Rose.
Huyo mzee uko tu hapo karibu tu, karibu kufika tu hivyo.
Na napita hii nini? Kama naenda hivi, si ndio? Yaani ushoshoro ushoshoro.
Unapita tu hivi.
Sawa.
Unapita tu hivi kama unaenda hivyo.
Haya, asante.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Haya.
Anakumisi asipokuona
Sawa babu.
Marahaba mjukuu wangu. Jambo.
Kwema.
Kwema, karibu tupo mjukuu wangu.
Asante, nimeshakaribia. Namtafuta kijana mwingine hapo mrefu mrefu anachunga ng'ombe, yaani mchunga ng'ombe.
Ndo namtafuta.
Namtafuta.
Naona kijana yupo lakini ameenda kuchunga ng'ombe.
Ameenda kuchunga ng'ombe.
Labda umsubiri kidogo akuje mjukuu wangu. Kae kaepo kidogo.
Haya. Haya, asante.
Haya.
Acha nikae hapa nimsubiri dakika moja hivi.
Haya mjukuu wangu.
Haya.
na tabasamu anapokuona, furaha tele pamoja mkiwa, na ndivyo yule alivyokupenda. Ona yote uliyomfanya kwako yamesharejea, hata we ukifeel unaumia pia. Come on. Ndivyo alivyoumia yule, alimuona mshamba yule aliyempenda yule,
Oh, kaka.
Ashika muda.
Marahaba, hujambo?
Amjambo.
Kwema.
Kwema.
Niko hapa kwa ajili yako.
Mimi haja yake.
Ndio. Wewe nisindikize nikwambie.
Oh.
Yeah.
Sawa, twende. Baba, narudi, acha nisindikize mgeni.
Ng'ombe umefunga vizuri mjukuu wangu.
Nimefunga kaka.
Haya.
Nimefunga.
Uwahi kurudi kuzipeleka kwa maji.
Ndawai baba.
Haya.
Babu.
bila kupoteza muda aliamua kumutenda.
Haya.
Kaka, nilikuja hapa kwa ajili yako.
Mimi
Wewe
hoja yake dada.
vile uliniokoa, matendo ambayo ulinifanyia, nilikuwa naomba, yaani nimeshukuru sana kakaangu. Sasa kitu kizuri, naomba uje kwetu, na yaani naomba urafiki uje kwetu na wewe pia upajue kwetu, mamangu na babangu wakujue.
Kwenu ndafikaje? Na jinsi nilivyo hivi, ulinitazama mimi, maisha yangu mimi ni yatima. Sina mahali popote pa kwenda. Angalia maisha yangu jinsi alivyo. Sina chochote, sina msaada wowote, sina rafiki yoyote wa kunisaidia. Kazi yangu ni kuchunga ng'ombe, nikapata chakula tu ya kwenda kwa tumbo. Dada yangu, mimi ni mtu aliyoachwa hapa ulimwenguni. Siwezi nikaenda kwenu, kwani nikafika kwenu, utaona umenitoa wapi? Dada yangu, nenda tu ukatulie, Mwenyezi Mungu ndiye alitusaidia nikaweza kukuokoa. Sasa nenda ukatulie kwa nyumba, Mwenyezi Mungu atakupa mpenzi mwingine. Lakini mimi ninaona ni kugumu, maisha yangu iko mbaya.
Kaka usijali, binadamu ni binadamu. Mimi nimeshakupenda. Hadi na wewe uchafu wako wote.
Dada, sasa kwenu utasemaje?
Mimi nimeshakupenda. We kuja, mimi ndio nimeshakwambia kuja, we uje.
Oh my God.
Kaka usijali.
Oh Mungu wangu.
Binadamu ni binadamu.
Kweli jinsi nilivyo hivi, jinsi nafanana hivi, maisha yangu mabaya haya, kweli nyumbani utasema umenitoa wapi?
Kweli. Hivyo hivyo. Hivyo. Hivyo hivyo. Mimi nimekubali kila kitu.
Tumekubali.
Nimekubali kila kitu.
So haina shida, basi acha nijitayarishe, ndakuja leo ni Jumamosi, ndakuja Monday jioni.
Sawa. Sawa. Sasa utakuja Jumatatu.
Ndakuja.
Haya, haya, usijali kaka.
Sitajali basi ndakuja kwa sababu umekubali.
Haya. Nimeshukuru kaka.
Hata wewe.
Haya.
Kumutenda kwa yale yote mapenzi aliyokupa hukuridhika
Naam.
Njoo.
tupa yule shamba
Ha, umeketi huku. Hai.
Ndio.
Ah. Mwanangu.
Mama, niko na mgeni. Na huyu mgeni wangu anakuja Jumatatu.
Una mgeni.
Nina mgeni, hata ndio nilikuwa nawaza hapa ili nikwambie hata kama mgeni anakuja unajua.
Ni sawa. Hebu nikuulize. Ni wa kike, wa kiume?
Wa kiume.
Oh. Hivi sasa unafikiria? Haya, ni sawa. Tamkaribisha. Wacha tumwandalie.
Haya.
Nafikiri utafanya usafi, utengeneze vizuri, tutafute kitu ya atakula vizuri. Maandalizi yatafanyiwa, najua. Haya, tutafurahia kumpokea. Haya mwanangu, usijali, mimi nipo kwa sababu yako.
Haya. Haya, haina shida. Haya. Sawa. Haya. Acha nikajishughulie shughuli huku ndani nakuja.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Mwanangu, nenda tu, sina shida nao.
Haya.
aliamua kumutenda. Kama wasia, usiwe kama mselai anayependa leo kesho anatemai. Kama ungemwona Shami alivyo cry, na yeye pia sasa anavyo cry. Usiwe kama mselai anayependa leo kesho anatema. Kama ungemwona Shami alivyo cry. Asma Neto nikiwa na
Exhausted kwenye beat, yeah.
Shikamo kaka.
Ah, kijana vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Karibu, karibu nyumbani.
Nimekaribia. Nilikuwa nahitaji msichana hapa anaitwa Anita.
Karibu sana.
Yupo?
Anita, nadhani yupo ndani. Karibu sana, karibu sana.
Namuhitaji.
Karibu.
So niitie yeye.
Mhm.
Nilikuwa namhitaji niitie yeye.
Haina shida. Poa poa. Anita. Anita. Huyu Anita yuko wapi? Anita. Anita. Mama yuko wapi Anita?
Hayupo.
Ameenda wapi tena jamani?
Nafikiri alikuwa huko nje.
Hivi Anita anatafuta nini sasa hivi jamani? Muda wa kukaa tu nyumbani. Anita. Anita.
Be, vipi?
Sasa wewe nakuita muda huo wote, yani umekaa tu hapa hivi.
Yaani basi kusikii, niambie.
Mbona uko hivyo dada lakini?
Ah, tunajua mazingira ya humu.
Sasa dada mimi nakuita tu muda wote umekaa tu hapo.
Nafanya usafi safi.
Basi kuna mgeni, kuna mgeni dada.
Sasa niambie.
Twende, kuna mgeni.
Kuna mgeni? Twende.
Twende, kuna mgeni dada. Kuna mgeni nataka kuongea na wewe. Huyu hapo hivi.
Ah, shikamoo.
Ongea naye.
Kaka, karibu.
Asante.
Oh. Karibu kaka. Acha nimwite mom.
Nimekaribia. Sawa.
Sawa.
Mimi nimemaliza pati yangu au sio baba?
Mom.
Shikamoo.
Marahaba. Naendeleaje?
Niko salama.
Karibu.
Ndio mgeni mama.
Angeketi pale.
Ah, sia.
Wacha tu aketi hapo.
Mama, mimi ni yaani mimi ni mtu wa huku mlimani, ni mchunga ng'ombe wa sisi ko, ndio hivyo kazi nafanya. Huyu msichana tulikutana tukaongea kwamba anaweza kuja kuwatembelea, akanionyesha kwa boma yao kwa sababu yani alisema yani nije kuwatembelea.
Huyu ndio mgeni ulisema?
Ndio huyu mama.
Huyu?
Ndio huyu.
Mama. Mama. Kwani kuna shida mama?
Hata sijui.
Mama, ndio huyu hapa.
Hata sikujua msichana wangu ana upuzi namna hii.
Mama, naomba msamaha, ndio huyu hapa.
Sikujua kwamba unatafuta watu hawana hata.
Binadamu ni binadamu mama.
Angalia jinsi anakaa.
Binadamu ni binadamu. Mama, naomba msamaha.
Ho, hata si hata hauna adabu.
Mama, mama,
Mama, naomba msamaha.
Mimi nilitaka kuna watu wenye
Naomba msamaha mama yangu. Naomba msamaha.
mama,
magari, watu wazuri, umeenda kuchokora.
Eh?
Mama, naomba.
Mama. Tafadhali Anita, unaona nilikwambia hali yangu ni mbaya. Mama tafadhali, tafadhali, tafadhali mama, mama, mama tafadhali.
Ewe Mola niepushe na mabaya yanayoniandama, na tena wakomeshe wanaotaka nyota yangu izime. Kwa maana imeandikwa, utapata ulichopangiwa. Ndo maana nasubiria zamu yangu itawadia, na kama haijafika sawa, niongeze nguvu, niongeze na imani, nisije nikakata tamaa.
Mumama amenimwagia maji eti mimi ni masikini. Kuanzia leo nimeondoka.
Na kaijafika sawa, niongeze nguvu, niongeze na imani, nisije nikakata tamaa.
Mungu wangu, najua utakuwa upande wangu. Naenda kutafuta kazi. Acha nifunge mizigo yangu, mali zangu.
Usilie, usilie kaka, usilie, usilie dada, usilie, itakuwa sawa.
Kwa hii boma naenda kutafuta kazi. Hii baga yangu niweke.
Usilie, usilie kaka, usilie, usilie dada, usilie, itakuwa sawa.
Hii longi ndiyo mali niliyo nayo. Acha tu nitoke, niondoke, niende kutafuta kazi.
Kama ni maji mjini nimeuza, na ujenzi pia nimefanya, na ulinzi pia nimefanya, lakini bado
Mungu, najua utakuwa upande wangu. Ng'ombe bye bye, sitawachunga tena. Babu,
mke wangu na watoto nyumbani
Unasemaje mjukuu wangu?
kusema ukweli nimeshukuru jinsi mlivyonisaidia hizi masiku zilizopita.
wanateseka. Japo nipata hata kidogo, madeni wayapunguze.
Lakini nimeona nielekee huku mjini tauni nitafute tu maisha yengine.
Msaada wangu wanataka wazazi, msaada wangu wanataka ndugu
Hii maisha naona iwezi kanisaidia.
Sasa ng'ombe zangu mjukuu wangu atakuwa
zangu, msaada wangu wanataka
Baba,
ananifungia nani?
marafiki, lakini bado
Baba, Mungu atakupa mwingine kama mimi, usichoke na usiogope.
msaada wangu wanataka wazazi, msaada wangu wanataka
Mimi nakupa baraka mjukuu wangu, nenda
Asante baba.
ndugu zangu, msaada
ukafanikishe.
Asante baba.
wangu wanataka
Mjukuu wangu.
Mubaki na Mungu.
marafiki, lakini
Haya
Mungu atawapa mwingine.
bado.
haya.
Usilie, usilie kaka, usilie, usilie dada, usilie, itakuwa sawa. Usilie, usilie kaka, usilie, usilie dada, usilie, itakuwa sawa.